10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Halo, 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 mabibi na mabwana, habari zenu? Hii ni Chapaulinge Production ikiwaletea matangazo haya moja kwa moja pembezoni kidogo mwa jiji hili la Arusha. Kukuendeshea show hii mimi naitwa Venance Chapaulinge kutoka Chapaulinge Production. Kwa mawasiliano zaidi, kama utaenjoy kufanya kazi na sisi, karibu kwa nambari ya simu ya 0754 299 311 au 0783 299 311 au 0714 37 37 04. Tutakufikia mahali popote unapotuhitaji kwa huduma ya picha na video katika matukio ya aina yoyote ile. Tunawakaribisha sana.
Oh baby, tan tarararan tan tan.
Mina kuchagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu.
Jamani, karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asante.
Mambo zenu?
Poa.
Poa poa, wazima sana
Wazima nyie?
Wazima.
Kabisa?
kabisa kabisa.
Acha bwana.
Ndio
Kuleni tano hizo. Kula tano hizo.
sana.
Vipi mnajisikiaje?
Tunajisikia burudani burudani.
Burudani.
Ndio.
Hebu wasalimie wale wageni wako, wasalimie basi. Hata kwa kikwenu, hebu wasalimie. Au hata kimwambia mambo.
Mambo.
Jamani, wapungie mambo. Sauti.
Mambo.
Ah, brother, hebu wasalimie wageni wako waalikwa.
Habari yenu Waseri?
Okay, hongereni sana kwanza kwa hatua hii mliofikia.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Ndio,
Labda wangependa kuwatambua. Eti bibi, tuanze na yeye au wewe?
Innocent. Na yeye.
Na yeye. Sio ladies first. Bwana harusi wetu wa siku ya leo tunakukaribisha wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wangependa kukufahamu.
ndio.
Karibu.
Asante sana bwana mtangazaji. Mimi kwa majina yangu naitwa Innocent Paul Masawe. Mimi ni mzaliwa wa Useri Rombo.
Ndio.
Nimekulia katika familia ya Kikatoliki.
Ndio.
Kwa kweli wazazi wangu nawashukuru sana, wamenilea vizuri kiroho na wamenilea kiroho kabisa na kishule pia, elimu yangu ya msingi kabisa.
Ndio.
Mimi nimeishia darasa la saba.
Ndio.
Kwa kweli wazazi wangu nawashukuru sana kwa sababu wamenisomesha vizuri na mpaka hapa nilipo namshukuru Mungu kwa sababu wazazi wangu wamesimama vizuri katika maisha yangu, pia wana nafasi kubwa katika maisha yangu.
Ndio. Okay. Kwenye familia yenu nyinyi mko wangapi?
Kwenye familia yetu sisi tuko saba.
Mko saba.
Ndio.
Na wewe ni mtoto wangapi?
Mimi mtoto wa sita kati yao saba.
Wewe ni mtoto wa sita kati ya watoto saba.
Ndio, ndio.
Unaweza kutushirikisha una dada wangapi au kwenye familia yenu wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
Kwa kweli namshukuru Mungu, Mungu katujalia katika familia yetu wa kike tumebahatika kupewa wawili. Ndio.
Mko wa kike wako wawili, wa kiume mko watano.
Ndio. Ndio.
Okay, naambiwa kwenye familia yenu kuna nyinyi ni mapacha, ni uongo?
Hapana, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Sio kweli? Aha. Okay.
Ila kwa nina mdogo wangu ambaye ni wa mwisho, ila kwa kweli watu wanatuita sisi ni mapacha. Tumefanana mpaka sio sura, sio kazi, yani kila kitu. Kwa kweli ni pacha wangu.
Okay. Vizuri sana.
Ndio.
Bibie, karibu. Wageni waalikwa na wenyewe wangependa kukufahamu bibie, sijui unaitwa nani wewe? Karibu sana.
Mimi naitwa Glory Limo, mzaliwa wa Marangu,
Marangu kubwa mama.
Marangu Matala.
Marangu Matala.
Kwenye familia yetu sisi tupo watatu na mimi ndo dada.
Wewe ndio dada, ndio mtoto wa kwanza wewe.
Yeah. Ndio.
Okay. Wa kike wako wangapi? Wa kiume wangapi?
Wa kike tupo wawili, wa kiume yuko mmoja.
Aha. Sawa sawa. Na sasa hivi sijui unaishi wapi bibie?
Naishi Ilboru.
Ilboru.
Ndio.
Iko wapi hiyo? Singida?
Arusha.
Ah, Arusha.
Primary nimesoma Kirua Vunjo. Sekondari nimesoma Arusha Kimaseki.
Kimaseki. Ah, vizuri sana. Okay. Hebu kidogo niwaombe tu.
Kabla hatujakwenda huko tunakokwenda, hebu kila mmoja amtazame mwenzake usoni. Hebu angalia nini kwanza. Bila shaka umemuelewa mwenzako.
Ndio.
Hebu tukumbushane. Ulivyomwangalia mwenzako, unakumbuka ile siku ya kwanza mnaonana, umekumbuka nini kwake? Tuanze na nani hapa?
Tuanze na mke wangu.
Bibi, hebu tushirikishe kidogo. Umemwangalia huyo brother, sura yake, ukaivuta taswira yake. Unakumbuka nini siku ile ya kwanza anakutokea huyo brother, anakuambia dada I love you?
Mara ya kwanza tumekutana dukani.
Eh?
Dukani.
Dukani?
Eh.
Dukani?
Ndio.
Dukani kwa nani? Kwa Mangi?
Kwake.
Ah. Dukani kwake.
Ndio.
Ndio ulikwenda kufuata bidhaa hapo.
Mm.
Eh? Duka lake liko wapi huyu brother huyu? Wapi? Dodoma?
Sanawari Arusha.
Sanawari Arusha.
Ndio.
Ndio ukaenda hapo kutafuta bidhaa.
Mm.
Ehe, hebu tuendelee, nini kikatokea?
Kwanza alikuwa ananisubirishaga dukani. Nikienda ananihudumia wa mwisho.
Anakuhudumia wa mwisho.
Mm.
Hai bwana. Ehe. Nini kikaendelea?
Hivyo akaniomba namba. Nikamnyima mnyima. Nikaja nikampa.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani huyu brother anakusubirisha dukani we unakuwa wewe wa mwisho wakati wewe umeanza kuwahi kuwa wa kwanza kupata huduma?
2013.
2013.
Ndio.
Huyu brother anakusubirisha tu dukani. Mpaka mwaka huu.
Mpaka mwaka huu.
Brother, haya anaeleza dada haya.
Haogopi hata.
Hebu tuambie brother, ilikuwa kuwaje? Ni kweli?
Ni kweli aliyosema mke wangu huyu. Kwa kweli nilianza kumwona mbali sana, siku nyingi sana akiwa anasoma elimu ya sekondari. Basi pale kwa kweli moyo wangu nilihitaji, ulimuhitaji kwa kweli. Kwa hiyo ni kweli kama alivyosema, ni kweli alikuwa akija dukani kwangu, mimi ni mfanya biashara. Dukani kwangu kwa kweli mimi nilikuwa nikihudumia watu, kwa hiyo yeye anakuwa mtu wa mwisho. Ili angalau niweze hata kumwambia bana, naomba namba, naomba mawasiliano, ili angalau hata niweze kumpata kwa ukaribu zaidi, ili tuweze niweze angalau kumwambia maneno mawili matatu, ambayo angalau huenda anaweza akanielewa kwa kile ambacho nilikuwa nimeshadhamiria kwake.
Okay.
Kwa hiyo ndo chanzo cha mimi kukutana na huyu mke wangu. Kwa hiyo tukaendelea pale hivyo, tukaendelea. Akanisumbua kweli, alinisumbua kweli kweli, alinisumbua kitu kama alinisumbua kama miezi sita. Miezi sita sijapata namba kwa huyu.
Miezi sita.
Sita. Ndio, nasubiria namba.
Unasubiria namba.
Na sikukata tamaa. Basi nikaendelea kumwomba Mungu basi anifanikishe ile ambalo liko ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Basi kwa kweli ikafika mahali akanielewa.
Okay.
Nikawa nikienda kanisani nikimkuta nilikuwa kipindi hicho nilikuwa na baiskeli naanza maisha. Kwa hiyo nikimkuta ndo anaelekea kanisani, oe nasimamisha baiskeli nambeba kwa ule upendo ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo nampeleka pale kanisani.
Hongera sana.
Ndio, akitoka basi namsubiria, tunapanda wote story story, akifika karibu na nyumbani kwake basi namwambia okay bye. Hivyo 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 hivyo, sikukata tamaa. Basi siku moja akawa ndio akafunga akanipa namba, basi ikawa ndo chanzo cha mimi kukutana na huyu mke wangu.
Okay. Hongereni sana. Na kastoria katamu kazuri.
Asante sana. Asante sana.
Bila shaka lengo hasa na nyinyi na huyu mwenzako ni kujenga familia.
Ndio.
Uongo uongo?
Ndio, kweli. Kweli.
Bibie, hebu tuanze na wewe. Iwapo Mwenyezi Mungu atakujalia uzao bibie, sijui ungependa kuwa na familia ya watoto wangapi wewe?
Watano.
Watano. Kwa nini watano?
Napenda watoto.
Unapenda watano? Yaani huna sababu nyingine, unapenda tu watano. Brother hapo.
Ndio.
Bwana harusi wetu.
Ndio.
Iwapo Mwenyezi Mungu atakujalia mzee, ungependa kuwa na watoto wangapi?
Kwa kweli alichotamka mke wangu huyu ndani lengo langu nilikuwa hilo hilo.
Watano.
Ndio, siku nilikutana ndo ile nilimpa mimi nikamwambia bwana, utanizalia watoto wangapi? Akaniambia bwana watatu. Nikamwambia bwana haiwezekani mimi niwe na watoto watatu, katika familia yetu tuko watoto 7. Inakuwaje unanizalia watoto watatu? Basi akakubali kwa sababu alishakuwa mtu wangu, ashanikubali, basi haina budi kunisikiliza. Ndio.
Unamwahidi nini mke wako huyu?
Kwa kweli mimi namwahidi upendo wa dhati katika maisha yangu na katika maisha yake ambayo tutaishi katika ndoa takatifu na kumpenda daima. Ndio.
Bibie, unamwahidi nini mume wako huyu?
Mimi napenda kumwahidi nitakuwa mtii kwake.
Sauti.
Nitakuwa mtii kwake. Na nitampenda pia. Ndio.
Bila shaka miaka mingi imepita, ulikopita pita huko, vijana wengi bila shaka walikuona wewe, wakatuma application zao, dada I love you nini, mambo mengi, hawakuipata hiyo nafasi. Unadhani huyu bwana hapa nini hasa kimefanya aipate hii nafasi? Kitu gani hasa kimekuvuta kwake?
Ana upendo. Ndio.
Hilo tu.
Ndio.
Hamna bwana. Aha. Mheshimiwa.
Ndio.
Bila shaka na wewe ulipita pita huko. Kina dada wengi walijipitisha sana kwako.
Ndio, ndio.
Na walikuja dukani wengine hata hawana cha kununua, lakini hawakuonekana.
Ndio, ndio.
Nini hasa umekiona kwa huyu dada ukasema hapa hapa atoki mtu?
Ndio. Kwa kweli cha kwanza kabisa kumuona kwa huyu dada, kitu cha kwanza kabisa utii. Mimi niliona ni mtu sahihi wa kuwa kwa sababu nilihitaji mtu ambaye kunitii mimi na kunipenda pia kama nitakavyompenda mimi. Basi ana upendo wa dhati na pia kweli ana utii kwangu. Basi ndio hicho tu Mungu alichonijalia. Ndio.
Okay. Vizuri sana.
Ndio.
Kwa leo hii mkiambiwa mtoe shukrani zenu, mnaweza kuanza na nani na nani hapa? Tuanze na nani hapa anaweza kaanza kuongea?
Okay. Mke wangu aanze.
Mke wako aanze. Bibi, karibu.
Kwanza napenda kumshukuru. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda mpaka siku ya leo. Pili, napenda kuwashukuru wazazi wangu, mama yangu. Napenda pia kumshukuru bibi yangu sana aliyenilea. Ndio.
Okay.
Pia napenda kumshukuru, namshukuru pia mume wangu kwa kuniona. Ndio.
Acha bwana. Sasa karibu na wewe kwa hatua uliyofikia, bila shaka unao wa kwako wa kwako.
Ndio, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwa kweli cha kwanza kabisa nakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu ambaye ametujalia uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uzima, basi tukawa wazima ndio tukakutana mimi na huyu mke wangu. Kwa kweli napenda kuwashukuru pia wazazi wangu wote wawili, baba na mama, kwa kunilea katika malezi bora ya upendo na ya elimu pia na ya kiroho pia.
Ndio.
Na mimi pia kuweza kuyaishi maisha ambayo nimejaliwa. Kwa kweli wazazi wangu wana nafasi kubwa sana. Pia cha tatu napenda pia kumshukuru mke wangu huyu kwa kunikubali mimi na kuridhia ombi langu la mimi kuwa mume wake katika maisha yake.
Ndio. Okay.
Ndio.
Vizuri sana. Kwa wageni wenu waalikwa, mabibi na mabwana, mna neno gani kwao?
Ndio. Kwa kweli kwa mabibi na mabwana, kwa kweli nawashukuru sana sana kwa ukarimu wao wa hali na mali kwa kutuwezesha basi kufika katika hatua hii. Na pia nipende kuwashukuru wale wote majirani zangu, ndugu na jamaa na marafiki, bila kuwasahau kikundi changu cha Wanosei Group ambacho kwa kweli kimefanikisha hatua hii kwa ukubwa ule ambao usistahili hata kurudisha chochote kwao. Pia napenda kuwashukuru kaka zangu, mdogo wangu Antipasi, kaka zangu wote wakubwa kwa wadogo, na dada yangu pia, dada zangu wote wawili napenda kuwashukuru kwa kweli, wamenipa nguvu ya kuweza kufikia katika hatua hii. Pia nipende kuwashukuru wote wale wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuweza kuniwezesha kwa hali na mali kuweza kufika katika hatua hii. Asante ndugu mtangazaji.
Vizuri sana. Bibie, una neno gani kwa wageni wako waalikwa, mabibi na mabwana?
Mimi niweze kuwashukuru kwa kufika mahali hapa, kwa kuacha shughuli zao. Wameacha shughuli zao nyingi, wamekuja kutushirikiana nasi katika tukio hili. Nipende kuwashukuru sana. Pia niwashukuru kwa michango yao ya hali na mali kuweza kufanikisha jambo hili. Ndio.
Okay. Jamani, ndugu maharusi wetu wa siku ya leo, kwanza mimi nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu akawajalie afya njema.
Amina.
Amina.
Mwenyezi Mungu akajalie uzao mwema.
Amina.
Mwenyezi Mungu akawajalie ndoa yenu ikawe ya baraka na faraja.
Amina.
Na yale yote mlioyaomba Mwenyezi Mungu akawajalie naye akafanikiwe.
Amina sana.
Niwashukuru sana.
Asante sana.
Asanteni sana.